Hiki kwa mimi hapa nakata kwa kutumia mkasi ili nikitoe tu kimoja, ila hii haikufanyi we mtumiaji uone kwamba mazingira ni magumu mpaka niwe na mkasi ndo nitumie.
Mkasi.
Hapana, kwanza hakuna chenye madhara yoyote. Hii ni tishu na hichi tu kinaeloni, unaweza ukatumia meno, lakini tunafanya tu mikono, ukatumia hata kucha.
Ndio.
Yani kwamba hapa kama anaonesha matumizi yake, mimi kwa kuwa nimejiandaa natumia tu mkasi ili tu kuokoa na umuda, nakata tu hichi kinaeloni ambacho ni kama cha karanga na vitu vingine. Utaitoa yenyewe, itakuwa ipo kama hivi. Yes, itakuwa ipo kama hivi. Kwa hiyo badala ya hapo, kinachofuata utachukua tu kiberiti kama ilivyo kitu kingine tu.
Ndio.
Na kitu kizuri akichelewi kushika moto, ni rahisi sana tu kushika moto.
Na inawaka ndani ya dakika ngapi?
Hii inaweza kuanzia dakika 5 na kuendelea. Kwa hiyo kama hapa tayari tumeshakiweka hivi, kameramani hapo anakichukua vizuri. Kwa hiyo sasa hapo dadangu, umeona hapo hiyo hewa iliyopo hapo, kama ni chumbani, hewa imeshaenea hapo chumbani. Kwanza asogei mbu katika eneo hili, ndio ni la kwanza.
Ndio.
Pili hapo, kwa hivyo kinavyowaka hapo, yani iwe mkaa iwe kuni, unakolea moto.
Ndio.
Pia hapo kinavyowaka hapo kwa sisi hapo masela hapo tena msela una shida hata jiwe hata juu ya jiwe, wewe mradi tu kwamba tu uweka katika kitu ambacho hakiungui. Kwa hiyo hapo kama nipo geto hapo unaweza ukatandika, umekatika hapo, unaweza ukazimazima vitu vyako kikaka sawa, mambo yanakwenda. Sasa madoa inaondoaje? Hivyo kinavyowaka kitaenda kitabaki jivu tupu. Maana hapo moshi unakimbiza mbu, huo moto unakupa mwanga, na kitakavyozimika hilo jivu lake sasa, hilo unachukua limao unakata, unachanganya na hilo jivu, unasugua kwenye sugu.
Ndio.
Sana sana wadada wanapaka paka losheni, unakuta hiyo kitu kwa sugua pale na limao, chukua ile jivu sugua pale, fanya hivyo ndani ya wiki tu,
Ndani ya wiki moja.
Matokeo unayapata. Kwa hiyo huu ni utofauti wa dawa hii au hii bidhaa ya moto chapu na bidhaa nyingine.
Kweli. Naona ni dakika ya 3 tangu umeanza kukiwasha. Kweli iko poa.
Inaenda na bado ina nguvu.
Basi mtazamaji wa Miujiza TV, tumerudi tena, tumeweza kuona jinsi gani dawa inaweza kufanya kazi. Jamani, kazi ni ngumu, hali ni ngumu sana. Yaani amejitahidi, amefanya vizuri sana, kwa hiyo anatakiwa apewe maua yake. Napenda kumpongeza sana, hongera.
Asante sana, nimepokea.
Sasa nilikuwa naomba utoe wito au uweze kuwashauri vijana wenye umri kama wako ambao hawana ajira na still wako mtaani na kufanya tu vitu vya ajabu, unawashauri nini au wafanye nini kupitia wewe?
Na mimi nawashauri kujiamini, nashauri tu kwamba wajiamini, kwa sababu kwamba kila mtu ana uwezo na kila mtu ameitwa pale, kuna kitu special haja kufanya. Wewe umejua kitu chako ndio maana unakifanya. Kameramani amejua kitu chake ndio maana anakifanya. Mimi nimejua kitu changu ndio maana nakifanya.
Ndio.
Ila lakini pia na kingine, kujiamini, kwa sababu unaweza ukakijua kitu chako ili usipojiamini ukakatishwa tamaa na jamii uliyokuwa nayo. Mtu anafanya vitu vingi, wewe unafanya hivyo, mtu anakata tamaa, anarudia nyuma. Lakini kikubwa watangulize kujiamini, waweke misimamo kwenye nini wanataka kufanya, nini wanaamini kufanya, nini wanapenda kufanya, matokeo atayaona.
Ndio. Basi wewe kijana ambaye unatutazama, jaribu kufuata ushauri na maoni ambayo alitoa. Hivyo basi tumefikia mwisho na tamati ya kipindi chetu. Unaweza ukatoa namba yako ya mawasiliano ili watu waweze kukupata kama wana shida au na wanahitaji kuongea na wewe.
Safi. Kwa namba za simu napatikana 0710 88 20 51. Narudia tena 0710 88 20 51. WhatsApp 0624 55 44 5 No, 0624 445 820 51. Tena narudia tena, WhatsApp 0624 445 820 51. TikTok, Facebook tunapatikana kama Lon_creator. Kule kitaka kucheki YouTube utaona kwa tutorial kibao zinavyofanya kazi, andika tu Lon Creator. Kwa hiyo Lon Creator kila sehemu, ila TikTok na Facebook.
Hizo ni namba za simu za Ronny Creator, lakini ulikuwa nami Balkis Hassan. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe Miujiza TV kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, pia YouTube Miujiza TV.
Mtaani yaliyomo.